Kumwahidi kwamba bana, mwisho wa mwezi nitakurudishia. Alafu mwisho wa mwezi ukifika anaanza longolongo, mara hivi simu haipatikani, mara nini, ameni block, shamtapeli. Hiyo kesi ya kutapeliwa inapaswa iende polisi, kwa sababu wao ndio wana dhamana ya kushughulika na masuala yote ya uhalifu. Kwa hiyo watu wengi wanatapeliwa huko mitandaoni ama nini, anakuja TCRA, jamani, nimeibiwa, sijui kuna mtu aliniambia nifanye hiki na kile, nifanye hiki na kile. Ni sawa, umeibiwa kwenye mazingira ya kimtandao, lakini still kosa ni wizi au utapeli, ambalo sasa mimi sina mandate ya kusema nitaanza kumchunguza tapeli, nitapeleleza, nitafanya nini, nimkamate ama nimfungulie mashtaka. Kwa hiyo hivi vitu vinapaswa vipelekwe jeshi la polisi. Wao ndo wana dhamana kwanza ya kulinda usalama wetu sisi na mali zetu. Mali ni including financial resources, na yenyewe ni mali. Kwa hiyo ukitapeliwa kwenye Tigo Pesa au M-Pesa au Halotel Money na kadhalika, ni utapeli. Kama utapeli mwingine unapaswa kupelekwa kwa wenzetu wa jeshi la polisi, na hizi mandate wanaipata kutoka kwenye hii sheria ya makosa ya mtandao ambayo imeainisha makosa yote: kutapeli, kudanganya, sijui kutuma taarifa za uongo, sijui kufanya nini, yote yanaangukia kwenye makosa ya mtandao kwa mujibu wa hii sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Recently kumekuwa na malalamiko ya wananchi kwamba kuna watu wanawatagi wenzao na picha za utupu. I hope you have heard of that. Unajikuta tu mara ghafla unaanza kuona vitu vya ajabu ajabu ambavyo hata hujui kwamba hivi vimetoka wapi. Hata hilo pia halipaswi kuja TCRA, kwa sababu kutuma taarifa za mtu ama kumtumia mtu taarifa bila ridhaa au kutumia taarifa zake bila ridhaa yake ni kosa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao, na kipo kifungu ambacho kinaweka provision ya fine. Endapo mtu atapatikana na hatia ya kufanya hilo kosa ataadhibiwa namna gani kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao. Kwa hiyo sisi ushirikiano wetu ni kwenye kuelimisha wananchi kuhusiana na matumizi salama ya huduma za mawasiliano, lakini pia kushirikiana na jeshi la polisi endapo kuna uhitaji wa kiteknolojia. Huwa tunafanya mafunzo kuwawezesha kwenye eneo la knowledge, technology, kwamba uhalifu ulivyo in terms of technology ni vitu gani ambavyo nao pia wanapaswa kuvifahamu au kuvijua kwenye kushughulika na haya mambo. So hao ndo wadau. Nilieleza kuhusu wadau wakuu, lakini nimepanua wigo kidogo nikaeleza kuhusu hao wadau wengine au taasisi nyingine ambazo TCRA tunafanya nazo kazi.